Walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA wametoa misaada mbalimbali kwa jamii wanazolinda kama sehemu ya kuimarisha utangamano na maelewano kati yao na jamii wanayoilinda. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Kapteni Mwijage Nyoma.
Wanajeshi wa TANBAT 6 ambacho ni kikosi cha sita cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania wamefanya usafi na kukabidhi baadhi ya vifaa tiba kwa mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Mambere Kadei, ikiwa ni namna mojawapo ya kusherehekea kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 59 ya kuundwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambalo limekuwa mstari wa mbele kuchangia kwenye ulinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Bi Ateo Matide ni mganga mkuu wa hospitali hiyo, anasema.
C'est un grand acte de soin parce que vous savez, les sains infirmiers commencent toujours par l'hygiène.
Nawapongeza walinda amani wa jeshi la Tanzania kwa jeshi lao kutimiza miaka 59.
Il faut que les locaux soient d'abord propres avant qu'on commence à soigner les gens.
Kwa kweli si kazi ndogo toka mwaka 1964 mpaka sasa likiwa imara.
Donc, je veux dire merci au contingent tanzanien et nous sommes prêts à les recevoir pour la prochaine fois, pour leur petit appui qu'ils ont toujours.
Lakini pia tunawashukuru kutumia maadhimisho hayo kusaidia jamii kwa kufanya usafi eneo la hospitali yetu.
Akihitimisha maadhimisho hayo, mkuu wa kikosi Luteni Kanali Ramadhani Shabani Ramadhani alisema.
Ujumbe wangu kwa wanajeshi wenzangu, hasa hasa sisi tunaohudumu katika ulinzi wa amani huku nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni kufanya kazi kwa bidii na weledi wa hali ya juu ili kuweza kufikia lengo kuu la MINUSCA ambalo ni amani ya kudumu.
Nikiripoti kutoka Berberati Mambere Kadei, mimi ni Captain Mwijage Inyoma, afisa habari TANBAT 6.